Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema hawatamvumilia mtu yeyote atakayesababisha vitendo vya uvunjifu wa amani kwenye uchaguzi mdogo wa udiwani unaotarajiwa kufanyika kesho kutwa Jumapili katika mikoa mbalimbali hapa nchini. IGP Sirro amesema hayo leo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine amezungumzia hali ya usalama katika maeneo mbalimbali ya nchi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Upendo Michael.
Jumapili hii utafanyika uchaguzi mdogo wa kuziba nafasi za madiwani zilizo wazi katika kata mbalimbali nchini, ambapo jeshi la polisi limesema kuwa jukumu lao ni kuhakikisha hali inakuwa shwari wakati wa zoezi hilo, hawatakubali kukwamishwa katika hilo.
Kuna mambo ambayo yameanza kujitokeza ya uvunjifu wa amani. Kwa mfano, nimepata taarifa leo kule Silanga Kimara, kuna baadhi ya watu wamevamia ofisi ya mtendaji wa kata, wameichoma, imeungua kabisa. Lakini pia juzi juzi nipata taarifa Mwanza, kuna baadhi ya watu kwenye kampeni wamepigana mpaka wamevunjana. Lakini pia Kilimanjaro, Arusha, kuna matukio haya ambayo ni ya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo niwaombe sana wale wanaofikiria uvurugu inalipa, niwaambie waache mchezo huo ambao mwisho wa siku watajuta. Tarehe 26 mwezi wa 11 jalada lilifunguliwa, baadhi ya askari walikamatwa baada ya kutajwa na wananchi, lakini kati yao askari mmoja walimtaja, upelelezi ulibainika hakuwepo. Kwa hiyo kwa kifupi, shauri hili bado linaendelea na nimeelekeza baada ya upelelezi kukamilika lipelekwe wakili wa serikali aweze kuona sheria imekaa vipi na nani awajibike kwa lipi.
Mbali na la uchaguzi, IGP Simon Sirro akazungumzia tukio la vurugu lililotokea mwezi uliopita Ukonga jijini Dar es Salaam baina ya wananchi na askari polisi.
2017 kwa maana siku ya Jumapili tutakuwa na uchaguzi huo wa kata 43. Kwa hiyo niwatake Watanzania wazalendo wahakikishe kwamba wale wanaokwenda kupiga kura waende wapige kura zao na baada ya hapo waondoke, lakini waache haya mambo ya hovyo hovyo ya kutaka kufanya fujo.
Kuhusiana na usalama mkoani Pwani, IGP Sirro amesema kuwa wamefanikiwa kuwakamata wahalifu wote waliokuwa nyuma ya vitendo vya mauaji wilayani Mkuranga, lakini kuna baadhi ya wahalifu wamekimbilia nchi jirani ya Msumbiji.
Hawa wahalifu, watu wa hovyo hovyo bado wapo, na kama mlivyosikia juzi walikwenda wakateka kijiji huko Msumbiji, lakini tunaendelea vizuri. Na juzi kuna watoto kama watano wamekuja kutoka Msumbiji ambao walikuwa wamekimbilia kule na familia zao. Kwa hiyo kimsingi tunakwenda vizuri, lakini ombi langu ni kwamba tuendelee kupeana taarifa kuhusiana na hao wachache ambao bado wanafikiri wanaweza kupambana na serikali, wanaweza kushinda kwa dhamira walionayo.
Pamoja na uwepo wa matukio hayo, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema ujumla wa matukio ya uhalifu hususan jinai yamepungua kwa kiasi kikubwa tofauti na hali ilivyokuwa mwaka jana. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.